Karibu mama.
Asante. Kwa jina naitwa Wakili NEEMA Daudi Mbaga, nafanya kazi kwenye law firm ya Rex Advocates ilikuwapo Oysterbay Masaki. Shauri ambayo tumeteta leo mahakamani ni la Azam Media na Patrick Kaemele dhidi ya Amos Mwamakula. Ni appeal sio namba 280 52 ya mwaka 2024 ambayo Azam wamefungua dhidi ya Amos kwa sababu ya kuto kufurahishwa na maamuzi yaliyotolewa mahakama ya chini, na of course inahusu sakata la boxing hapa Tanzania. Tunachoweza kusema kwamba tumeshafika katika hatua ya hukumu na hukumu inatarajiwa kusoma wiki ijayo tarehe 20 mwezi wa tano, tarehe 20 mwezi wa tano wiki ijayo kuanzia saa 2:30 asubuhi pale. Tunategemea kwamba tutakuwa tumepata majibu na tunaamini kwamba majibu yatakuwa upande wetu na boxing inaweza ikarudi ndani ya Tanzania kama kawaida bila shida yoyote.
Leo walikuwepo pande zote mbili, upande wako na upande wa pili.
Ndiyo, pande zote mbili zilikuwepo leo, nayo pia leo ilikuwa ni siku ya kusoma hukumu, lakini mahakama imeomba muda kidogo kwa sababu tukumbuke kwamba hii inahusiana na hati miliki. Na hati miliki ni kitu ambacho kinagusa personal rights za individual, umeona? Kwa mantiki hiyo mahakama lazima ihakikishe kwamba inachukua muda wake kuhakikisha kwamba inatoa haki sahihi kwa kila mtu ambaye anatarajia hiyo haki. Umeona? Na kwa sababu hiyo sisi tuna imani na tunajua mahakama yetu na mheshimiwa wetu ni mtu ambaye yuko very fair, kila kitu kipo partial, tumejipambania hapo katika maandiko yetu na tunajua kwamba kila kitu kitatoka salama. Tuko confident, hatuna shida yoyote.
Tanzania na wapenzi wa mchezo wa masumbwi Tanzania wasubiri wiki inayokuja kujua nini ambacho kitakwenda kuamuliwa, vipi ikiwa sivyo na vipi ikiwa ndivyo.
Kwa confidence ambayo sisi tuko nayo tunategemea kwamba itakuwa sawa, lakini isipokuwa sawa yote ni heri, bado tuna nafasi ya kukata rufaa na kuelekea mahakama ya rufaa hapo, ila mpaka hapo itakapofikia stage hiyo. Otherwise tusubiri tuone kitakachotokea ni kipi, na tukae positive na tukae hopeful. Yani sisi tuna imani, sisi kama firm yetu na shauri hili limeongozwa na Dr. Alexander Nguluma, tuna uhakika kwamba tumepambana, tumeipambania Azam, tumewapambania boxers, tunatarajia matokeo ambayo ni mema kabisa.
Zungumza na Tanzania sasa ambao wanasubiri kukusikia kwa hichi cha leo tu.
Waendelee kuweka katika sala hiki kitu. Of course Mungu ni kila kitu, at the end of the day sisi tunafanya kazi, ila mwisho siku Mungu ni kila kitu. Waendelee kusali, tarehe 20 tukutane tena hapa hapa tuone outcome yake itakuwaje, ila tukae positive. Mimi nachosema tukae mkao wa positivity bila shida yoyote. Yeah.
Shukrani sana kwa mazungumzo yako, lakini pia hongera pia kwa kile ambacho kinaendelea.
Nashukuruni, asanteni sana.
Asante sana.
Asanteni na nyinyi.